Nasema kwamba use well your opportunity, tumia muda wako vizuri. Bwana pewe sifa. Kuna wakati Mungu amekupa muda, ndio maana unaona wale wazazi wetu hawakusoma. Leo hii muulize Mungu akikurudisha shuleni unaweza fanyaje? Atakwambia mtu anirudishe mtoto nitasoma. Bwana pewe sifa. Anaweza kuzungumza hivyo kwa sababu gani? Muda wake haukumruhusu ama hakupata nafasi ya kusoma, lakini sasa hivi anaweza jutia ule muda hakusoma. Sasa wakati umepewa muda mzuri, utumie vyema kwa wokovu ulionao. Tumia muda wako vizuri, tumia muda wako hata kwa wale ambao ni wanafunzi mko shuleni. Hii ni opportunity uko nayo shuleni, itumie vizuri. Wakati mmoja hii neema inaweza inatoka tena. Wanapewa sifa. Tutaenda andiko letu la kwanza ambalo ni la ufunguzi, Mhubiri 9 mstari wa 11. Yule msomaji wetu technician Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Naomba msomi atusomee pale, yule ambaye apate mic. Use well your opportunity. Nani amepata? Yule msomi wetu, somee Mr. Matinde. Nasemaje?
Mhubiri 9 mstari wa 11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Amen. Mpigie Bwana wetu makofi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba kwa kizungu ndio hiyo, yule ambao unaweza kujisomea, maana ameshasoma kwa Kiswahili. Anasema kwamba akarudi akaangalia, sio wenye nguvu washindao. Kwa mfano katika michezo tunayoiona, unaweza ukapata mtu yule ambaye unajua kwamba huyu hakika moja kwa moja ndo anashinda, lakini unapata kwa wakati fulani anaweza kosa kushinda, mwingine anachukua. Bwana apewe sifa, ambaye hamuko mnatarajia. Akaona kwamba si wale walio matajiri kwamba ni kwa sababu ya uwezo wao, sio walio na fedha ni kwa sababu ya uwezo wao, lakini anaona kumbe kila wakati kuna neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna neema yake. Haleluya. Na wakati Mungu amekupa neema hii, usije ukajipiga kifua ukasema ni kwa uwezo wangu, ni kwa nguvu zangu. Huu ni muda Mungu amekupa, ni opportunity umeipata. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajilinganisha hapo ulipo mpaka ukaona kweli kama ingekuwa halali singekuwa hapa. Haleluya! Kama ingekuwa ni halali, Mungu, sijui kwa nini umeniweka hapa, sijui Mungu, sijui kwa nini Mungu umenifanikisha. Kwa hivyo Mungu ako na sababu, na wakati Mungu amekupa opportunity itumie vizuri. Wapo watu ambao ni wana maombi, labda Mungu amekupa huduma ya maombi, tumia huduma hii, itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Mungu amepea kanisa, amepewa watumishi opportunity mbalimbali. Kuna mwingine amepewa opportunity ya kuhubiri, si wote watahubiri. Usiseme Mungu nifanye kama Ezekieli nihubiri. Kuna opportunity umepewa kwa kanisa la Mungu. Ndio maana unaona kuna wengine amepewa nafasi kwa ajili ya kumwimbia Mungu, kuworship the Lord. Tumia hiyo nafasi kumwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine amepewa nafasi ya kufagia. Mpaka wakati mmoja naona mabinti wetu wamepewa nafasi hiyo. Unajua hii eneo ni kubwa, uje upige deki kwa kutoka kule ile step umalize mpaka hapa, hata mpaka wakati mwingine unashindwa kunyanyuka, unachuchumaa, unaenda unakaa sehemu kwanza unavuka. Lakini kuna mtu amepewa nafasi hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni neema tu. Kuna mtu amepewa nafasi ya kufundisha kama jinsi mimi ninavyohubiri. Ni neema. Kwanza nikiwa mdogo sikujua kama nitaweza kuhubiri. Sikujua kabisa. Kwanza mimi nilikuwa na dhihaki neno la Mungu. Nilikuwa naona wahubiri, ninaona sasa hata sikujua kama hii kazi naweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia. Ndio maana tunasema kwamba tumia muda wako vizuri. Mungu amenipa muda huu mimi Ezekieli kuutumia, kuhubiri. Nitumie muda huu. Haleluya. Nitumie muda huu kusaidia wengine walio na mahitaji mbalimbali. Mungu amekupa opportunity hata wewe kwa familia yenu. Jiulize, kwa nini kwa familia yenu wewe ndio umemjua Mungu? Kwa nini? Kwa nini wewe ndio unaweza ukaomba kwa familia yenu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anakupa, kuna vitu unaweza ukavisimamisha wewe ambao umemjua Mungu. Sio familia yote itajua Mungu vile umemjua, sio wote. Sasa Mungu anakuita, anakupa opportunity usimame. Bwana apewe sifa. Naomba yule cameraman wangu na Anifo, nani Bosco asaidie kule ndani. Umemuona? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu amekupa opportunity. Na hii muda tutaona, ngoja tuone. Tuone Mhubiri tena hiyo hiyo Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 7.
Mhubiri 3 1 mpaka mstari wa 7.
1
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati wa kila kusudi kwa chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Kuna mtu wakati mmoja anazaliwa na wakati mmoja utafika mtu huyu atakufa. Huo ni wakati wake.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Bwana Yesu asifiwe. Inafanyika wakati wengine wana prepare shamba, huo ni wakati, it is opportunity. Umepewa nafasi hiyo kwamba huu ni wakati wa kupanda, mnanunua mbegu, mnaenda mnapanda, baada ya kupanda mnasubiri tena wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo. Endelea.
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Ngoja nisizungumzie hapo wakati wa kulia. Unajua katika maisha yetu haya, ona watu waliolia kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hali. Ona familia zilizolia kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya hali. Mungu amefika wakati tena akazuia kule kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana katika kuna kitabu kinasema kwamba zuia machozi yako usilie tena. Kuna wakati hali unaifikia Mungu anaibadilisha. Nafikiri unanipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama unalia, kama ni mambo unaona hayaendi vizuri, kuna wakati utafika mambo yataenda vizuri. Kila jambo linafanyika kwa wakati. Sasa tunapasa kuwa katika Wakati sahihi katika maisha yetu, katika huduma zetu, katika maisha, hata katika biashara tunazofanya, katika business, iwe ni nini, kuna wakati umepewa. Haleluya! Hata sisi itafika time utakuwa unasikia watu wanasema, Pastor Ezekiel alikuwa anahubiri, alikuwa anatufundisha. Wakati utakuwa sasa umeenda, wakati unaweza pata labda nitakuwa nimechoka, nitakuwa nimezeeka, nitakuwa sasa nguvu za kusimama sina. Huu ndio wakati sasa nitakuta sasa sitaweza tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata kuna wakati umezaliwa, utakuwa mrembo, lakini itafika wakati sura tena ukijiangalia ukiona picha yenye ulikuwa na sasa, ni nini imeharibika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakaa kama unalia na kumbe ndio unajaribu sasa, hautawahi rudi vile ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati tuna nguvu, tutumie nguvu zetu vizuri, tusije tukaregret kwa nini tuliwaste muda wetu. Tunapata watu wale ambao hawajamjua Mungu leo akiokoka. Mimi nimeshuhudia mambo mengi, nafikiri hata umesikia akisema, "We jamani, ningejua Mungu mapema, nilitumia muda wangu, niliwaste muda wangu." Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko katika wakati sahihi, ni wewe mwenyewe uone muda wangu nautumiaje, maisha yangu nayatumiaje, ninayawaste? Bwana Yesu apewe sifa. Opportunity nilionayo naitumiaje? Kuna watu hata Mungu amewapa kama ni fedha, Mungu amekupa fedha, unazitumiaje? Mungu amekupa kazi kwa ofisi, unaitumiaje? Usiwe kama watu wa mjengo, yeye akipata pesa, pole, samahani kwa kusema watu wa mjengo, kama wewe ni mjengo, pole, sijamaanisha wewe, wale wa nje. Akipata pesa anakula, maana anajua kesho atafanya nini, atazipata. Pole bwana maendeleo, sio wewe, ni mfano tu. Maana jamani, mtu wa mjengo. Sasa tumia muda wako vizuri. Mimi natakaga nimwambie Mungu, sitaki kuregret Mungu. Ndio kuna wakati utaweza ukafuka ukajutia. Biblia inasema kwamba opportunity tumepewa, tunajipata. Siku moja nikawa nimekutana na jamaa moja ambaye tulijuana, maisha yake yalikuwa mabaya sana, familia yao haikuwa na uwezo chochote. Sasa siku moja nikakutana naye amenunua gari hii Harrier new model. Sasa mimi nikaanza kuangalia kwanza, unajua kuna mtu anakuona kwa hali fulani. Nilipomwona na gari nikafikiri labda hili ameazima, akili yangu ikaenda hivyo, maana hatukutarajia. Lakini kumbe Biblia inasema kwamba kila jambo linampata mtu kwa wakati wake. Haleluya, sio wenye nguvu. Nikashare na yeye, nilipozungumza na yeye akaniambia, namshukuru Mungu, leo hii ameniwezesha na mimi nina uwezo. Sasa alipoanza kusema hivyo, picha ikakuja kwamba inawezekana kumbe hii gari ni la kwake. Sasa akaisha kuniambia, Mungu amenisaidia, nilipata pesa, nikaenda nikanunua gari langu. Nikasema Mungu wewe ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni time yake. Ndio maana wakati mwingine unaweza kupata ushuhuda wa mtu akakueleza vile amepita, vile amefanikiwa, mpaka na wewe ukaanza kujidharau. Usijidharau. Wakati wako kama uko katika njia sahihi, utakuja na wewe. Haleluya! Bwana apewe sifa. Utakufikia. Bora unajua uko katika nyakati gani. Ndio hiyo nasema turudi pale 9:11. Sasa Ninapokufundisha, anza kufikiria unatumiaje muda wako. I turned and I saw under the sun that the race is not the swift or nor the battle of the strong, neither yet bread to the nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and the chance happen to them all. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumepewa nafasi. Haleluya. Tumepewa nafasi, itatokea kwetu. Hilo andiko linanitia moyo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa uko hali fulani ukafikiri mimi wakati wangu ni lini? Ukumbuke Mungu jamii yangu sio wenye nguvu, anasema hivyo Mhubiri. Usifikiri kwamba walio uliza hata walio na uwezo, uliza hata matajiri, muulize alianzaje, atakueleza. Haleluya. Utasikia atakupa historia ambayo itakujenga, utajua kumbe inawezekana wewe hapo ulipo ulikuwa ni zaidi yake, uko sawa. Hii ni opportunity Mungu amempa ama amekupa. Sasa tumia vizuri muda wako. Haleluya, tumia vizuri, inapata kila mmoja. Ndio maana mwingine wakati amebarikiwa ataanza kudharau mwingine, ataanza kuona wengine kama hawafai, lakini hajui kwamba hii ndio inasema inawapata wote. Bwana apewe sifa, haleluya. Hiyo ndio namshukuru sana Mungu. Alafu anasema kwamba kuna watu wengine pia walitumia muda wao. Wafalme wa Pili 7:1 mpaka 9, tutaona watu waliokuwa na ukoma wanne. Naomba Wafalme wa Pili, Mr. Matinde, 7:1 mpaka 9. Pe mic au kumbe anayo.
Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, "Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria."
Bwana Yesu apewe sifa. Elisha akawaambia watu kwamba kesho unga vipimo vitauzwa kwa shekeli, na njaa ilikuwa, hali ilikuwa ngumu, lakini sasa Mungu amempa nafasi, anamwambia kesho hali itakuwa sawa. Watu wanashangaa, mfalme hakuamini. Sasa alipokosa kuamini, songa mbele tusikie.
Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea.
Turuke pale, inasema watu wanne, ni mstari wa 4 pale, watu wanne.
Okay. Mstari wa 3.
3 inasemaje?
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kulikuwa na watu wanne wenye ukoma. Ninajaribu kushoti kwa sababu ya muda. Watu hawa walikuwa na leprosy. Leprosy ni ukoma. Kwa wale ambao mmesoma mnaweza kuelewa. Unapoona miaka ya nyuma, nikiwa mdogo, baba alikuwa anatupa picha ya watu wa ukoma jinsi walivyokuwa. Ama wale mmesoma mnaweza kuwa mnaelewa, Leprosy ilikuwa ni ugonjwa ambao ukikupata, hata kama ni mtoto wako, unaenda unamtupa vichakani, hata kama unampenda namna gani, maana ni ugonjwa ambao ungeambukizana. Kama ni mtoto wako angedevelop signs za leprosy, mlikuwa mnamchukua, mnaenda kwa msitu, mnamwacha pale, hatatengemana, maana akiachwa kwa familia ataambukiza wengine. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa hapa kulikuwa na watu wanne wenye walipatikana kwa familia zao na ukoma, wakatengwa, wakapelekwa msituni. Maana kama leprosy ilianzia vidole, ilikuwa inakata vidole vyote. Kama ni masikio walikuwa wanakatika, vidole visingebaki, vinabaki ma pieces. Watu wakawa msituni, watu wanne wana ukoma. Sasa hawa watu wakafikiria, ngoja usikie vile huyu anasema. Endelea.
Wakasemezana, "Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Yes.
Tukisema tutaingia mjini, maana mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu." Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa
Zisha.
amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, "Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi." Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. 8.
Amen. Asante, hold tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuamua, opportunity umepewa. Sasa watu hawa walikuwa na ukoma, walikuwa wanne, wako msituni. Msituni pale njaa ipo, wakaambiana, "Tukikaa hapa tutakufa, njaa itatuua, na tukiendea jeshi la Washami watatuua vile vile," maana hawatakikani. Leprosy ni kama ni curse, hautakikani kuonekana kwa watu, hautakikani. Sasa jamaa hawa wakiwa pamoja, opportunity. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wakadecide. Najua ndio maana mtu ambaye maisha yake ni mabaya, maisha yake ambayo hayana heshima, anaweza kaamua. Mara nyingi huwa natolea watu mimi ushuhuda hapa, nawaambia, mimi shuleni nilikuwa napigwa kila siku mpaka ninaandikwa noise makers kila siku. Hakuna siku ambayo ingepita sijaandikwa noise makers. Yaani mimi nimekuwa kawaida. Prefect akichukua kalamu moja kwa moja mpaka anajua Marasian hata kama hajaongea lazima ataongea tu. Jina la kwanza ni langu. Na naandikwa na red pen, maana yake nimepiga zaidi. Sasa ninapopelekwa ofisini, tunapopelekwa wale tunapiga kelele, tunaadibiwa. Nikipigwa tukitoka, lazima niadibu na mimi prefect. Hivyo ndivyo ilikuwa. Akiniandika, ninampiga. Akiniandika, tukimaliza ibada jioni saa 7 tunaenda nyumbani, napiga, nalipa. Nikipigwa na mwalimu na mimi nampiga, ninalipa. Na sikuwa na nidhamu kwa walimu, sikuheshimu walimu. Walimu mpaka wakaanza kuniogopa. Sasa siku moja nikakaa nikafikiria, na namba yangu ya class ilikuwa mwisho.
Nilikuwa nakuwa namba last kule, walikuwa naita wakati huo watchman. Wakati mwalimu anataka kusoma, anasema acha tuanzie kwa harufu mbaya huko nyuma, wanaanzia huko huko, sasa ndio wanapatikana haraka. Marasian Wankuru, ninasoma kutoka huko. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku moja nikakaa nikafikiria, unajua kuwa mtu mzuri sio mtu mwingine akusimamie, ni wewe peke yako. Haleluya! Uweke heshima uheshimiwe, sio mtu akuwekee heshima, ni wewe mwenyewe. Nikatafakari, nikajiuliza, akili yangu kweli na huyu anayepata namba 1 kuna utofauti gani? Nikakumbuka sayansi inasema watu wote ubongo ni mweupe. Sasa mimi nikajiuliza, ama yangu hii ni green, akili yangu ni green? Nikajijazia mwenyewe, nikajua ili nifanye vizuri lazima niamue. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa tulikuwa tunatembea Mabera, wakati mvua imenyesha, yale maji ya mitaro, yale maji yanatiririka ile mitaro, tunatembea na kuambiwa ushuhuda wa kweli, tunaona wamama ndio wale tunawapigia maji mpaka mama, huyu mtoto ni wa nani? Baba analetewa ripoti. Kesi kwetu kuja ilikuwa ni mfululizo. Kesi nimepiga mtu, nimeumiza mtu, ilikuwa ni mfululizo. Sasa nilipotafakari nikasema, Mungu, nataka unisaidie Bwana, nimekosa heshima kwa watu, sina heshima. Hata shuleni nikienda, watoto wanacheza mpira, wakiona Marasian mpira unasimamishwa, hawaruhusu iendelee. Maana wakiniweka ni mimi sina nia ya kupiga mpira, ni hivi nipige mtoto ama nikanyage mtu. Hiyo ndio ilikuwa yangu. Sasa nikienda watoto wanacheza mpira, inasimamishwa, wanasema mchezo wa Marasian ni mbaya, mchezo, wanasimamisha mpira, wanatoroka, wananiacha kiwanja. Sasa najiuliza, hii ni nini hii? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, nakwambia kitu ambacho nilifanya mimi, nilisema kuamua ni mimi mwenyewe. Kasema Mungu, nataka, na wakati umebadilika, umekuwa mtu mzuri, hutaambia watu umekuwa mzuri, watu watashuhudia uzuri wako. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyo. Ukidecide kusema Mungu, nimeamua, hata kama ni mtoto uko kwa wazazi wako, wazazi watashuhudia, watasema mtoto wetu huyu hakika amebadilika. Sasa nikasema hili jina naitwa Marasian, hii imejulikana na heshima mbaya. Nikahama shule, nilikuwa nasoma Mabera Primary, nikahama shule nikaenda Nyamekoma Primary. Sasa nilipofika kule nikachange jina ili wale walimu wasije wasikie ni Marasian yule tulisikia Mabera ndio amekuja hapa tena. Nikajiita Ezekiel M Wankuru. Sasa sikutaka kutamka M Marasian ili wajue ni yeye, nikaifupi, nikasema, "What is your name?" Ezekiel M Wankuru. Waje wasikie ni Marasian na hakuna mwingine, watajua ndio yule bado amefanya nini, amekuja hapa. Nikarejistiwa class 7 2002. Unaona? Na ningemaliza shule mapema, lakini kwa sababu ya utundu nikawa hivyo. Niliporejistiwa 2002 class 7, nikawa kumbe watumishi, watoto wa Mungu, mtu ukitaka kuamua, unaamua wewe mwenyewe. Haleluya. Ukitaka kuacha hali fulani, ni wewe mwenyewe, sio viboko. Sasa ilikuwa class 7, hiyo term 1, nikakuwa namba 1. Wow. Nikasema kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Nakwambia ushuhuda wa kweli, nikakuja position 1. Nikasema ama labda ni mtihani nilikuwa nahisi we term 2 tena naweza rudi huko mwisho, maana nakumbuka kule nyuma vile nilikuwa nakuwa nyuma. Nikasema kwa sababu nimeamua, nikaanza kustudy hard. Ninasoma wakati watoto wengine wanaenda lunch, mimi siendi, na kwa sababu nyumbani kutoka Nyamekoma kuja Mabera lunch ni mbali, mimi ninakaa tu. Wakati wengine wanaenda lunch, ninakaa, nafungua kazi, naona correction ninafanya. Term 2 nikakuwa namba 1 tena. Wow, nikaona kumbe Mungu inawezekana. Haleluya! Sasa nikaona tena hakuna competition huko, nikahama. Sasa wakati ninatoka Nyamekoma ninarudi Kubweye 2003, nikakutana na mwalimu tuliyekuwa Mabera ambaye nilikuwa namsumbua, tukakutana naye Kubweye, alikuwa anaitwa Madam Consolata, huyu mama yake Mohono. Nikasema hapa sasa kwisha. Tumekutana na yule alijua Marasian huku Kubweye. Lakini ndio nimetangulia kusema kwamba wakati unabadilika, Mungu anashuhudia, watu wanajua ndani yako umebadilika. Haleluya! Sasa yule mwalimu akafikiri, unaona, akafikiri tena, akasikia kesi. Ilipofika term 1 tena, muona nimetoka kule 7, tena nimerudi Kubweye, tena narudia 7. 7 nikasoma miaka mingapi? Miaka 2. Lakini moyo wangu ukisema ninataka kusoma nibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Term 1 ripoti ikaja, the most disciplined person ni Marasian. Haleluya! Nikasema wow, inawezekana. Wakati huo huo nikiwa shuleni nikaanza kupractice kuhubiria watoto PPI, nikajua kusoma neno, nikasimama kufundisha. Inapofika Ijumaa, watu wanapoingia, siku moja nikifundisha, walimu wakaingia, wakakaa wasikilize vile ninafundisha. Sasa nilipoona walimu, nikasikia hata kama ni kwenda chooni, maana sasa walimu wamekuja kukaa wanisikilize. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kutumia wakati wako vizuri. Ukitaka heshima ije kwako, ni wewe uamue. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najiuliza nitasalimiwaje kweli? Singesalimiwa. Lakini nilipo decide, nakupa ushuhuda huu kusaidie. Inaweza kuwa kuna hali fulani inakusumbua, imekukosesha heshima. Nataka nikwambie kwamba una opportunity ya kuitumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakubali watu wamekujua kwa majina, lakini unaweza ukakubali kutumia muda wako vizuri, watu wakabadilisha majina wanayokuita, wakakuita jina lingine kulingana na wewe. Haleluya. Kumaliza mtihani wa class 8, mimi ndo nilikuwa number 1 KCPE. Nikalead kwa shule yetu. Rekodi ipo, Bwana apewe sifa. Sasa leo hii kwa yule Mungu ambaye walimu waliona Kubweye, kila wakati mnaona kuna watu tunaenda nao prayer day, si mnakumbuka? Kila wakati wanapotaka kufanya mtihani wanaita Marasian, maana wanasema huyu tunamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwaka mimi ndo ninaitwa. Nimeanza kwenda Kubweye tangu 2013 mpaka leo. Hata hii ya last ikifanywa, mimi ndo nimekuwa huko. Wamesema hatuwezi ita mtu mwingine. Mimi nasema Mungu, kumbe ni kwa sababu niliamua. Bwana Yesu asifiwe. Kama singeamua, singepata nafasi hii. Kuna mambo Ukaamua yakafungua njia ya maisha yako. Haleluya! Unaweza ukaamua, sio kwamba hauwezi, ni kwa sababu labda haujaamua. Ngoja tena uone. Sasa hawa watu wenye ukoma wanne wakafanya uamuzi, decision, sema tukikaa hapa tutakufa, tukiendea jeshi la Washami watatuua vile vile. Sasa tutakufanyaje? Tuende sasa. Ile uamuzi waliofanya Mungu akauthibitisha. Biblia inasema ilikuwa ni saa 11 asubuhi, jeshi likasikia watu wanakuja. Nilitangulia kusema kwamba watu wenye leprosy, vidole vimekatika, miguu, vidole, yani kama ni miguu ni hata kukanyaga kwao. Siku moja nikawa najiuliza hawa watu walikuwa wanatembeaje? Nikapata ufunuo kwamba hawakuwa wanatembea kama footstep kabisa, maana kama miguu inaumwa unatembeaje? Pole pole, si kweli? Ndio maana walifika saa 11 usiku wanatembea walipo. Sasa kumbe ile kutembea kwao polepole, maana miguu hawatakanyaga, vidole vimeisha. Mungu akaipa ile impact, ile kutembea kwao, lile jeshi likasikia kwamba kuna jeshi linakuja kubwa kuliko letu. Biblia inasema kwamba jeshi likatoroka likaacha watu wenye ukoma. Jamaa wakaingia, walipofika kituo cha kwanza cha Washami wakapata hema yameachwa, vyakula vimeachwa, fedha zimeachwa, nguo zimeachwa, watu wenye ukoma wakachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi ambao ukiamua Mungu atauwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jamaa wakaenda kituo tena, walipofika kituo cha pili wakapata tena hema imeachwa, hema imeachwa, haina chochote, watu wametoroka. Watu wa ukoma wakaanza kuchukua vitu, wakaanza kuchukua, wakasemezana, wakasema leo ni siku njema kwetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu aupe uamuzi wako, uamuzi utakaoamua aupe impact. Haleluya, haleluya. Tutaona pia, tuone Mwanzo 18. Use well your opportunity. Tumia muda wako vizuri. Inasema Mwanzo 18 wa kwanza na kuendelea, inasema
Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako, usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mkaendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Ibrahimu akaenda hema hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande Ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi.
Unaweza hold tu pale, uweke tu, ushikilie pale, unaenda kusoma. Hapa tunaona Ibrahim. Ibrahim amekuwa mzee, ana mke wake Sara, wana miaka mingi, hawana mtoto. Walikuwa na hitaji kwa mioyo yao. Najua wakati unahitaji jambo fulani liko kwa moyo wako. Ndio maana wakati ukiwa na hitaji kubwa, hata haya mengine unaweza kosa kuyaona, lakini lile hitaji ulilo nalo kubwa, hata kama kuna wakati inafika ambapo unasema mimi shida niliyo nayo kubwa ni hii, umeacha zingine. Sio kwamba ni hiyo tu, una zingine, lakini kuna ambayo ni kubwa kuliko zingine. Ibrahim alikuwa na shida ya mtoto, ako kwa umri wa miaka 90 something, hawana mtoto. Sasa alipokuwa ameketi akaona watu watatu ni malaika ambao walikuwa wametumwa na Bwana. Ibrahimu akajua hii ndio my right time to use this opportunity. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona wale watu watatu akasema, huu ndio muda wangu mzuri, nataka nitumie hii. Akaita wale watu akamwambia, jamani, kujeni kwangu. Hakuwa wamejua wamebeba nini kwa ajili yake. Akawakaribisha. Najua kumbe hata kukaribisha wageni ni opportunity nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akamwambia Sara, walipoleta wageni akamwambia, ingia kwa nyumba, tengeneza unga. Akaona ndama moja aliyekuwa mlaini, ndio hiyo inasema akachinja, akachinjia wale wageni. Amepata hii chance. Najua Mungu anaweza kukupa muda kidogo tu akafanya mambo makubwa kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa alipochinjia wale wageni wakala wakashiba. Waliposhiba kuna kitu walizungumza. Soma usikie Bwana makini. Ngoja uone muda wa kidogo tu unabadilisha maneno. Inasema
Mstari wa 8, akatoa siagi la maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa wameshiba, jamaa amejua hii ndio opportunity yako. Hii unajua kuna bahati mara moja, mara nyingi tunasema inaweza ikaja mara moja ikafanya mambo, akajua hii ndio naitumia. Bwana asifiwe. In the spiritual realm alijua hawa wageni hawa kuna kitu wamebeba changu, na shida yangu leo itaisha kupitia kwa wageni hao. Kutumia muda wako vizuri, time yako vizuri. Sasa baada wamekuwa wameshiba, ilibidi waite mke wa Ibrahim. Wao walijua, maana ni malaika wa Mungu, walikuwa wameshajua shida ambayo Ibrahim ako nayo. Inaendelea kusemaje?
Mstari wa 10, akawaambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. 12, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. 13, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka?
Bwana Yesu apewe sifa. Unapata hii point. Kuna kitu Mungu anaweza kafanya kwa maisha yako kama hata huku unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya mawazo yako, Mungu Anapofanya zaidi ya ufahamu wako. Kuna mtu amefika mpaka amejua hapa, maisha yangu hapa nilipofika sioni kama kuna future, naona sasa kama hata kama nikupata nimechelewa, lakini wakati wa Mungu unakuja. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ile ametangulia kusema katika Mithali hiyo Mhubiri 9:11 kwamba kila wakati bahati inakuja na huwapata wote. Sasa walipokula wameshiba, wakamzungumzia Sara kwamba mwakani majira kama haya utapata Sara mke wako atapata mtoto. Sara akasikia kwa nje. Biblia inasema kwamba akacheka mpaka wakauliza, kwa nini Sara amecheka? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini anacheka? Anajua hichi amewapata mwishoni ambapo hawajui kama itawezekana, lakini wao walichokisema. Malizia.
Narudia 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Haleluya, Bwana apewe sifa. Sasa namwambia, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Kuna neno gani? Yawezekana kwa maisha yako, yawezekana nasema na mtu asubuhi ya leo, kuna neno gani unaona kwamba hili ni gumu kwa Mungu? Inawezekana. Haleluya, inawezekana ukitumia wakati wako vizuri. Nimezungumza tu about opportunity, opportunity. Sasa jiulize, kama Ibrahim asingekaribisha wale wageni, asingepata hii baraka. Najua kuna wakati Mungu anakupa muda utumie, amekufanya umemjua, mtumie Mungu. Simshikilia Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi Mungu atakuvusha, kuna mengi Mungu atakufanyia. Kama wale wenye ukoma walifanya, walimake a decision, wakasema tukikaa hapa. Unapofanya uamuzi ambao ni mzuri, nikuachie point. Unapofanya uamuzi ambao ni mzuri, Bwana huthibitisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Mungu afanye jambo kwa maisha yako lile ambalo unaona kwamba haiwezekani. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Bwana apewe sifa. Tumia vizuri opportunity yako, tumia vizuri muda wako ambao Mungu amekupa, tumie vizuri. Ndio maana unaona hata watu wengine ambao Mungu amekupa, wakati Mungu amekupa, hata kama ni fedha Mungu amekupa, unapokosa kuzitumia vizuri, yawezekana anaweza pia mwingine. Bwana asifiwe. Wokovu Mungu amekupa, huduma Mungu amekupa, unapokosa kuitumia huduma hii vizuri, huduma hii inaweza ikakuacha. Haleluya. Ndio maana unaona wengine Mungu amewapa huduma, lakini wanataka kuitumia vibaya. Na unaona siku hizi hata huduma inauzwa, mtu anakuja anashika, anataka kusaidiwa, unasema we una pesa ngapi? Biblia imesema tumepewa bure, tutoe bure, maana ni kazi ya Mungu aliye hai. Haleluya. Tumepewa huduma bure, tufanye bure. Unaona sasa Mungu anaona sasa, Mungu nimempa huyu huduma, hajataka kuitumia vizuri, itaenda kwa mwingine, maana hujatumia time yako, hujaitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kutumia huduma ambayo nimepewa vizuri. Haleluya. Nataka kutumia muda ambao nimepewa vizuri, nisije nikaregret. Haleluya. Na wewe usitumie muda wako vibaya. Kila ambacho position ambayo Mungu amekupa itumie vizuri. Haleluya. Ndugu, mama, mzee, kijana, tumia muda wako vizuri. Kuna wakati unaweza ukakosa hiyo nafasi. Ndio ile anasema katika Mhubiri, kila jambo lina wakati wake.
Bwana apewe sifa. Wakati humpata na Mhubiri pale pia amesema 9:11, kila mtu hupata, sio mwenye nguvu na ushinda. Akaangalia akaona chini ya jua kwamba sio wenye nguvu wanashinda katika kukimbia, ama walio na uwezo, ama wanaopata kula. Ndio maana unaweza ukapata mtu kwa position ambayo huko unaamini huyu ndio yuko hapa, hakujua, lakini Mungu alijua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi ya leo na kuacha ujumbe kwamba utumie muda wako vizuri. Haleluya. Tumia muda wako, badilika. Ni nini ambacho kinakufanya hata watu wasikuheshimu? Badilika. Haleluya. Ni nini? Na Mungu anaamua, anaamini uamuzi. Ndio maana chochote unaweza taka kufanya utafanya, hakuna kitakacho kuzuia, lakini unachokifanya kinamtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Decision ya tunaona Adam walipoumbwa wakawekwa katika bustani ya Eden, Mungu aliwaambia mnaweza kula miti, matunda ya miti yote, lakini mti wa katikati msiguze. Walikuwa wao wenyewe wajiamulie. Walipovuka mpaka kwenda kula tunda ambalo hawajaambiwa, hawakukatazwa. Maana ni decision yao. Mungu anapenda uamuzi wa mtu. Bwana apewe sifa. Na mtu awe na mwenyewe kujisimamia. Nimekupa ushuhuda wangu. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Wa wa wa, tunapenda kujisimamia. Haleluya. Tumia muda wako vizuri mama, tumia muda wako vizuri kijana, usiweze. Watu wengine wanakuambia wanaokoka, wanasema jamani, ningejua Mungu, kumbe Mungu ndivyo alivyo. Niliumia kule nje, niliteseka, nilihangaika kwa waganga nikitafuta msaada, sikujua kumbe msaada uko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliyumbishwa, sikujua. Taki kuwa na time kama hiyo. Tujue kwamba muda tulio nao ni kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoenda kuomba, neno hili ambalo nimelisema nikusaidie. Naweza kuwa nimezungumza na mtu ama wawili kwa ibada ama watatu. Mungu analileta neno lake kwa kusudi kwamba muda wako utumie vizuri. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuabudu Mungu. Nataka tuabudu Mungu. Hii toke ndani ya moyo wako, baadaye ujione kwa moyo wako uamuzi ulio nao, decision, opportunity ulio nayo unaitumia. Tumia muda wako vizuri. Mungu anisaidie, akusaidie na wewe. Na Mungu ajabe. Inakuja ina.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Tunakuja mbele za Bwana. Bwana Mungu,
Mungu, nimekuja mbele zako.
Yako, tumwagike mbele zako.
Na mioyo yetu Yesu.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Wokovu wetu Baba.
Wokovu wako, oh my God, tusaidie Roho Mtakatifu, saidie wokovu wetu Bwana.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu wetu, nimekuja.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako,
Tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumekuja mbele zako Baba, tumekuja mbele zako Bwana,
unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu
tumesogea mbele zako Baba.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako,
Hakika.
unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
nimekuja. Unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Baba, tutengeneze, tufinyange Roho Mtakatifu, finyanga maisha yetu, tutengeneze Baba, tutengeneze.
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Ambia Bwana, tamka neno, Bwana kutengeneze, nitengeneze Bwana, tengeneza wokovu wangu, nifanye nikupendeze Bwana, nitumie muda wangu vizuri, nitumie muda wangu kukuinua, nitumie muda wangu kukutukuza Bwana, nifinyange. Sisi umesema wewe ni mfinyanzi Bwana, sisi ni chombo tu, tupo mikononi mwako, tutengeneze jinsi upendavyo, tutengeneze Bwana, tutengeneze Jehova Jireh, tusaidie, tuwezeshe. Wenyewe hatuwezi, lakini ukiwa upande wetu Baba unatuwezea, unatuwezea Mfalme, unasimama nasi, unatuweza kwa Bwana. Tunasimama tukikuita, tunasimama tukitumia muda Baba, tusaidie tukafanye uamuzi ambao ni sahihi mbele zako, tukasimame kwa ajili ya ukuu wako Baba. Ulikumbuka Ibrahimu alipokuwa ni mzee miaka mingi Bwana, hakutarajia, ukakumbuka maisha yake. Kumbuka mtu kwa ibada ya leo, kumbuka mtu kwa ibada ya leo. Yawezekana ameona ni mwisho, lakini Baba umebeba kuni neema yake umeibeba, mafanikio yake umeyabeba, yamo mikononi mwako Jehova. Tusaidie Bwana, tusaidie Baba, tufinyange, tusaidie Bwana. Naweza kosa heshima Bwana, Baba unayo heshima Jehova. Baba unaangalia uamuzi tunauchukua kama watoto wako. Tunataka tukupendeze Bwana, tusiwapendeze wanadamu, tukupendeze wewe Mungu uliye hai. Usimame na maisha yetu, tutengeneze Baba, tutengeneze Jehova, tutengeneze, tufanye tukupendeze Bwana, tufanye maisha yetu na kupendeze, wokovu wetu kupendeze Jehova Jireh. Tutenge na marafiki wabaya, tutenge na marafiki wa kuturudisha nyuma, tutenge na wao, tutenge na wao, tukasimame Bwana, tukikutukuza wewe, tukikuinua wewe, tukikuinua wewe uliye hai. Asante Jehova Jireh, maana Mungu umesema Bwana, kila jambo unalifanya kwa wakati wako, kwa makusudi yako. Watoto wako wapo hapa, ukasimame na wao, ukawapiganie, ukawashindie, ukawainue katika jina la Yesu. Kila hali wanayokungojea Baba wakuone, Baba ukatende. Ibrahimu alikungojea alipokuwa miaka mingi, zaidi ya miaka 100. Baba ukaachia, ulipoachia malaika ndio ulikuwa muda wake Bwana wa kukumbukwa, wa kukumbuka uzao. Baba alipowakaribisha, alipotumia muda wake vizuri, Baba kuna jambo linena. Muda wako unapotumia vizuri, Bwana anauwezesha. Neema ya Bwana itutoshe na itufunike. Umetupigania Bwana.
Tufanya kuyajua haya mioyo yetu Bwana. Nimenena na kanisa lako, yule aliyepondeka moyo wake, aliyefungua moyo wake. Hauishi kwa uweza wako, unaishi kwa neema ya Mungu. Haushindi wewe mwenyewe, ni Bwana anakuwezesha. Unapomkaribisha kwa moyo wako, anakupa neema ya kushinda, anakupa neema ya kushinda kila majaribu. Unapomuhusisha Bwana kwa maisha yako, mkaribishe kila wakati, mwambie Bwana, siwezi peke yangu, lakini wewe ukiwa upande wangu Baba, unaniwezea, unanipigania, unanishindia, unaniwezesha Yehova. Maana Mungu umenipa neema. Hata kuna wengine ambao labda walisema kwamba hautafika muda huu, hautafika mwaka, hautavuka, lakini Bwana amezidi kusimama katika maisha yako, katika jamii yako, mengi ambayo uliyapitia, lakini kwa sababu Bwana ako upande wako, amekupigania, amekushindia. Endelea kuita Mungu huyo, endelea kumshukuru Mungu katika maisha yako, katika familia, katika huduma yako. Bwana yupo kwa ajili ya kusimama nasi. Asante kwa ajili ya neema yako. Nilibariki jina lako Mungu. Mesema tutumie muda wetu vyema. Watu wenye ukoma walifanya uamuzi. Mara nyingi mtoto wangu, unapofanya uamuzi unaweza ukawa uko hali fulani, ni kwa sababu haujaamua, lakini ukiamua uamuzi, Bwana atauwezesha. Wenye ukoma walijua watakufa pale, maana walikuwa wametengwa, walikuwa wanajisubiria wafe, walikuwa wanajua hawezi kukubalika popote. Lakini Yesu anapokuja anaweka value kwa yule ambaye haonekani kufaa. Ndio maana Bwana alisimama na wenye ukoma walipofanya uamuzi. Fanya uamuzi kwa maisha yako, fanya uamuzi, piga hatua, songa mbele. Usikubali kuona yale shetani aliyainua. Usione nyuma ulikotoka, songa mbele. Kuna neema kubwa mbele. Mungu anayo sababu ya kukufanya kumjua. Zidi kumtegemea, zidi kumuita tu usiku na mchana, muite. Yeye anasema niite nami nitakuitikia. Yawezekana unaweza ukanyamaza, Bwana nataka kuite, mwambie Bwana. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha makuu usiyoyajua. Kumuita Mungu, Bwana hanyamazi, anasikia. Unapomuita sio bure, anakuonyesha njia. Ita Bwana kila wakati. Muite kwa familia yako, muite kwa maisha yako, muite kwa wokovu wako. Yupo akusaidie, akutetee, akupiganie. Natamka neema yako Bwana. Nataka worship, nasikia kwenda kuomba sasa.
Mungu mbinguni
Nasikia kuna neema ya Bwana katika uombezi sasa.
maombi yetu.
Nasikia kuna neema ya kuomba sasa.
Yupo Mungu mbinguni,
Nasikia kuna neema, kuna uwepo, kuna neema ya kuomba. Kuna kitu tunaenda kumwambia Bwana.
Mungu mbinguni,
Kuna jambo unaenda kumwambia Bwana, yupo kusikiliza kwa kinywa chako.
yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi.
Yakobo akamwambia Bwana, sitoki hapa Bwana, unibariki.
Omba, asikia, anajibu.
Oh my God. Akamwambia nibariki Bwana, nibariki, nikumbuke.
Omba, asikia maombi.
Neema yako, uwepo wako sasa Bwana. Oh Jesus, alibadilike Bwana, alibadilike uwepo wako sasa.
Tunapoomba, asikia, Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Oh my God.
Yupo, yupo Mungu mbinguni,
Tumia muda huu sasa.
Yupo Mungu mbinguni,
Oh Jesus. Natumia muda huu kumwambia Bwana sasa.
Mwambie sasa kwa ajili ya maombi, hitaji la moyo wako, kile ambacho ungetaka Bwana akufanyie. Fungua kinywa chako wewe mwenyewe, mwambie Bwana, upo hapa, natumia muda huu. Yakobo akasema sitatoka, sikuachii Bwana mpaka utakaponibariki. Mwambie Bwana kwa ibada hii, Baba nifanyie hichi, Baba nitendee hichi ambacho kimenikosesha amani, ambacho kimenivunja moyo, nitumie Bwana. Nafungua kinywa changu na kukaribisha na kuita Roho Mtakatifu unisaidie, maana peke yangu sitaweza. Wewe uniweze, wewe unishindie, unirejeshe amani, unisaidie Jehova. Natumia opportunity hii, natumia muda huu kukuambia Bwana, tumia muda huu kwa maombi ya Bwana, zungumza na Bwana, mweleze Mungu haja ya moyo wako. Yeye si mwanadamu kwamba mwambie mwingine, ambia Mungu, fungua kinywa chako, mwambie lile linalotesa moyo wako. Yupo kwa ajili ya kusikia, yupo kwa ajili ya kukuwezesha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu upo hapa, chukua, sikia maombi yetu, sikia kilio chetu, sikia haja ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza, tunalibariki. Oh my Lord, watujua, oh, watujua neema yako. Nasikia kuna neema tu ya uombezi, nasikia kuna neema nafasi hii. Unajua kuna nafasi unaweza uitumie kidogo tu. Umepewa nafasi sasa, ni wakati. Asante damu ya Yesu itutoshe, ikutoshe, ikusaidie, isimame, ikuwezeshe. Damu inene baraka, inene ushindi, inene uponyaji, ivunje vunje maagano, ivunje vunje kila nguvu, ivunje vunje kila roho za watesi, ivunje vunje kila maagano, kila wanaosimama kinyume na maisha na mapito yako. Hii damu isambaratishe, hii damu iharibu, hii ivunje vunje maagano, hii damu ya Yesu, kila nguvu zote, kila mamlaka ya wakuu wa giza, tunatamka damu, tunatamka damu, tunatamka damu, tunatamka damu, tunatamka damu, damu ya Yesu, damu ya urejesho ikafungue kila vifungo, kila maroho, kila maajenti, kila falme zote tunazipendua, falme za giza tunaziyeyusha, tunayeyusha uchawi, tunayeyusha majini, tunayeyusha maijini kata maimuna oji yasikie, yaachilie kwa jina la Yesu. Kila ndoa zote tunazisafisha chini ya damu ya Yesu, kila maroho ya kuvamia ndoa, kila roho zote, kila spiriti zote za kuingilia marriage yao tunavunja, tunavunja katika jina la Yesu. Achilia, achilia pepo, achilia majini, achilia, achilia ndoa ile, achilia ndoa ile kwa jina la Yesu na kukemea. Achilia mama yule, achilia mzee yule kwa jina la Yesu. Oh Jesus, tamka neema kwa ndoa nyingi wakati huu. Shetani amevamia ndoa nyingi, ameteka wengine na maagano. Ndio maana vita vinatokea vingi sana. Kuna spiriti hii, Mungu atusaidie. Tamka tu kwa nyumba yako, tamka kwa mzee wako, tamka kwa mke wako. Shetani asiingilie familia zetu. Kuna majini yanajiita majini kata maimuna yanayokuja kumiliki katika nyumba. Tunakataa hizo spiriti zote zikasikie kwa jina la Yesu, zikasikie, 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 zikasikie yaliyozungumzwa kinyume, Hujatuweka Bwana, usimpe shetani nafasi kwa nyumba zao. Nabarikisha, natamka neema yako, utukufu wako uonekane. Watoto wanaolemaa, hiyo spirit hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Kuna wengine walikula maagano kwamba nyumba hii iteseke. Biblia imesema kwamba kila nira zote zitavunjika, zitakatika. Tunakata kata, tunavunja kila nira zote kwa jina la Yesu Kristo. Natamka damu ya Yesu kwa watoto wako Bwana, wape neema, wafunike na ulinzi wako, nguvu zako zitujaze. Naomba basi pale ulipoteza, inua mkono wako. Bwana anakuona mkono huo. Oh my God, asante. Shukuru sasa Mungu, sema tu kinywa chako kusema asante tu, mwambie asante Baba kwa kunihudumia, kwa kunizungumzia, asante na urejesho wako Baba, asante, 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 maana vipo vita vingi ambavyo vinainuka kinyume nawe, vile ambavyo huwezi kupigana wewe, lakini yupo anayekupigania. Ndio huyu unayemwambia asante, asante kwa kuniepushia, asante kwa kuniweka huru, asante kwa kusikia ombi langu, asante kwa kunipa afya njema, asante kwa kulinda watoto wangu, asante kwa kulinda jamii yangu, asante kwa kunilinda Bwana, asante tu, asante Baba, asante, asante Mtakatifu, asante Elishadai, asante kwa mikono iliyoinuliwa, asante kwa kazi zao, asante kwa biashara zao, asante kwa familia, asante kwa kazi zao, asante kwa wokovu ambao umewapa Bwana, asante, asante. Na watamkia neema, na watamkia damu ya Yesu ikawafunike na ikawatoshe Baba, na kutukuza na kuinua. Ni katika jina la Yesu Baba tunaomba. Asante. Naamini.